Odi. Odi. Odi.
Karibu, karibu.
Asante. Habari?
Salama kwema?
Kwema. Karibu. Asante. Nimemkuta Omari.
Omari?
Eh, ndio.
Wewe nani yake?
Mimi naitwa Rehema. Nina shida naye. Maana nimeelekezwa hapa ndo kwake, kwa hiyo nimekuja kumuulizia.
Sasa huyo alokuja kumuulizia ni mume wa mtu.
Kwa hiyo nimemkuta au sijamkuta? Maana mimi sitaki kujua kama ni mume wa mtu au vipi. Nimekuuliza nimemkuta Omari.
Sasa hapo mimi nakujibu nini labda?
Si unijibu kama yupo au hayupo.
Siwezi kukujibu kwa sababu jibu ndio wewe nimekupa. Omari unayemtaka wewe au unayemuulizia wewe ni mume wa mtu. Jibu gani lingine unataka labda nikupe?
Naona tuelewane. Yaani nakwambiaje? Huyo Omari huyo mume wa mtu nimemkuta au hayupo?
Haujamkuta.
Ah, bana ndio hivi. Kama yupo basi.
Eh.
Mwanamke huyo. Vipi?
Sawa kwema.
Eh, vipi ndani? Mbona maji yanatoka hivyo madogo madogo sana?
Napunguza tu mwenyewe.
Mbona kama mbadilika badilika sura hivi? Mbona kama
Kuna mtu amekuja hapa. Kaja kukuulizia. Dada, kaja hapa kukuulizia. Hayo mambo unayofanya huko kwa wani wenzako, mimi hapa kwangu siyataki. Hayo mambo ningefanya mimi wewe ungelizika nayo.
hebu ngoja kwanza. Unajua unavyoongea tu hivyo unavyoongea ongea, mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini? Yaani hebu nielekeze nielewe. Mwanamke gani ambaye kaja hapa ni nani? Kwa hiyo ina maana kila anakuja mwanamke anakuja hapa mimi ni mwanamke wangu.
Mimi siwezi kujua, nitajuaje? Ila hapa kuna mwanamke amekuja, anaitwa Rahma, sijui nani, mimi simjui.
Sasa
Siwezi kukariri jina la mtu, au siwezi kukariri majina ya wanawake zako wote unawaelekeza hapa nyumbani kwako. Ila ujue tu kwamba hapa kuna mwanamke amekuja anaitwa Rahma.
unajua vitu vingine ukiwa unazungumza tu si mwanamke wako unakuwa unakosea. Sio kila anakuja mwanamke wangu. Mbona kwa hivyo unaanza tabia zako za ajabu ajabu hivyo eh?
Wewe acha. Nimekuenda mpaka nimepajua kwa Omi.
Usiniambie mdogo wangu, nakwambia. Yaani mimi ndio maana mimi nakukubali, yaani nakukubali.
Sio shida zangu.
Ah, utakuwaje hivyo shoga yangu? Yaani changamkia tenda.
Yote tisa. Nimefika pale, piga hodi. Mama unatoka mishangazi.
Usiniambie.
Namuuliza, Omi yupo? Ananiambia, eti Omi, huyo Omi wewe nani yako? Sasa yule sijui ndo mke wake, sijui ndo vipi, maana sijui.
Kwanza kabla ya yote, wewe ukamwambiaje alipotoka? Yaani pale ndo anapokuambia wewe hapo, yaani ulikaaje kaje, yaani ulikaa na staili gani?
Sasa si ndo anani kama unavyonijua ndugu wangu sina mbambamba.
Na ucheleweshi.
Anataka kuniojoji sana. Nikamwambia bwana, sikiza nikwambie. Si unanielewa? Ehe, akija huyo Omi mwambie leo kaja kumuulizia.
Ah, hapo shoga yangu ndo uliponikosha mimi. Yaani ndo unaponikoshaga mimi dada yako.
Ndio hivyo. Anaanza kuniambiaje? Anaanza mimi ndo mke wako. Unakujaje kumuulizia mume wa mtu?
Sasa kama mkaka wewe inakuhusu nini?
Sasa pesa inaanza.
Inakuhusu nini?
Mimi sijasikia kama ameoa
Shoga yangu mimi.
sielewi mwenzako.
Wewe sikiza nikwambie kitu. Awe ameoa, awe hajaoa, wewe sikushtue. Sijui unaelewa vizuri mdogo wangu. Yaani hapa kikubwa ni kupambania tu wewe akuoe Omari.
Nakuelewa vizuri.
Sijui umenielewa?
Yaani hapo ndo napataka.
Yaani usijilegeze legeze ukajiachia achia tu dada ukajiekaeka shoga yangu. Yaani shoga yangu changamkia bwana, mchangamkie yule mwanaume. Mimi ninakukubali mdogo wangu na ninakuelewa vizuri.
Najua, ndugu wangu.
Sasa kwenye sekta hii naomba usiniangushe. Sijui unanielewa?
Hilo sasa sikiza nikwambie. Yule mwanamke anaonekana mjeuri afu ana mdomo. Mimi Nataka twende tukamfushe. Unajua tumfushe, yaani tumnyambue.
Fanya kama unatuona tuko live muda hatuna baya.
Ehe. Hivyo ndo vitu vyetu. Sasa hapa tuende kwa Masa. Tumchukue na Masa twende.
Hivi mpaka aje Masa saa ngapi? Kwani sisi wawili mdogo wangu, mbona kwa kama uniamini amini? Yaani mdogo wangu, hebu kwanza mimi niamini.
Bwana, timu iongezeke, timu iongezeke, akituona mwenyewe awe na mapepe.
Yaani nachemka.
Yaani akituona awe na mapepe.
Odi odi odi.
Ndugu wangu karibu.
Karibu.
Yaani tunakuja hapa.
Mbona kuja vibe?
Yaani wewe utajwi, hautajwi.
Shoga yangu.
Vipi? Maana vibe sio la nchi toka na kula.
Dada, damu yako imechanganyika na umbea.
Oh la la.
Maana kukusikia tu bibi yako shaitia.
Shoga yangu huyu ana ubuyu wa moto, shoga yangu hujapoa.
Dada,
Upi wote la.
sasa
Nataka kusikia.
kuyanga kwangu. Nimeulizia mpaka kwa Omi nimefika.
Wewe.
Kama unavyonijua. Sikiliza, bado hujaishi. Kufika pale, hodi, piga hodi vizuri. Mama anafungua mlango, jitu jeusi, kifupi, yani kimejazia jazia kishangazi.
Sijakuelewa. Yaani kifupi fupi, yani unamaanisha nani?
Yaani kama kitu cha Morogoro fulani.
Oi, niache somanga shoga yangu.
Ila na wasiwasi shoga yangu yule mwanaume kama anacheti, sielewi. Maana yule anasema mke wake.
Sikiza wasiwasi ndugu wangu nini? Yaani kinachokutia wewe wasiwasi kati ni mtoto wa kike, nini kinachokutia wewe wasiwasi? Hebu niambie wasiwasi yako, labda huenda kuwa nikaifit na kusaidia kwenye hilo.
Yaani
Mimi nakukubali.
sikiza dada yangu. Yaani wasiwasi na yaani shoga yangu niko huko. Alafu ninaenda pale ndio anajitambulisha sijui ndio mke wake, si mwanamke wake, sielewi. Jua naona kama hapo nishapiga. Yaani amenipiga, sielewi.
Tusizunguke sana, tusizunguke sana. Hebu Masa, toa kwanza ushauri wako uliokuwa naye kutoka moyoni shoga yangu, ndugu wangu ninakutegemea, usiniangushe.
Na nashukuru Mungu alipofika.
Hey, yaani mimi usiniangushe.
Wewe mnajua mimi ndo kazi zangu.
Nakujua.
Wewe cha kufanya hapo, nipatie hizo namba mimi. Alafu kisha nipatie hizo namba, labda kwa sababu simfahamu. Sijawahi kumuona kwa sababu nasikia sikia tu. Cha kufanya siku yoyote yani una promise njoo sehemu fulani. Alafu akishakuja niambie tu. Dada yule pale, afu hiyo kazi niachie mimi. Kuna mishangazo, kuna kishangazi.
Sana wewe, mimi nakuaminia shoga yangu.
Oi! Basi shoga yangu limeisha. Kama ndo hilo tumemaliza.
Hilo limeisha, usijali. Mimi namba nakutumia.
Basi sawa. Kwa hiyo simu nimeacha chaji, haina shida.
Tena sasa hivi nakutumia.
Basi sawa, haina shida. Kuna lingine?
Mimi hapo sina lingine shoga yangu. Yaani nimepoa hapa nipo kama maji. Yaani nimepoa hapo umenituliza. Ila nawaaminia. Kwa sasa hapa jaribu tumepita. Mdogo wangu ndo huyu. Umenielewa? Nachotaka mimi yule mke wake Omi. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yule umtongoze.
Kuhusiana na hilo hata usijali. Yaani hilo kwa kuwa tayari ushanitanguliza pesa. Yaani mimi kila kitu kwangu ni pesa. Kwa hiyo kuhusiana na swala kama hilo kwangu dogo sana.
Ehe, ndio hivyo.
Yaani ndugu,
Usituangushe kakaangu. Usituangushe. Yaani upite mule. Yaani mtoto wa kike mpaka aingie kwenye laini. Sijui unanielewa hapo.
Mimi naelewa vizuri. Kwa hiyo cha kufanya tu hapa. Mimi leo leo nikipata tu chance lazima najua lazima nitaonana naye. Na nitafanya vile ambavyo mimi naweza.
Yaani ndugu yangu naomba usiniangushe. Yaani nakuaminia mpaka nimekuita nimekuaminia. Hujawahi kuniangusha. Sasa kazi hii naomba usiniangushe. Endelea vile vile, yani fanya kama unavyofanyaga ndugu yangu. Yaani tumia juhudi zote, yani nguvu zote tumia. Yaani pesa hapa ipo
Kabisa.
Shem, Shem, naomba nikwambie kitu kimoja.
inaongea.
Kazi zangu mimi mara nyingi sijawahi kufeli. Kwa hiyo kama umeweza kunipa hiyo kazi, jua imeisha.
Basi sawa. Yaani tusizunguke tukapoteza muda. Haina shida.
Ah, Shem.
Oh.
Mambo.
Oh.
Roma. Samahani mara moja. Hivi Bwana Omari vipi yupo?
Yupo eh.
Sawa, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Shem. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia kwa hiki ambacho nitakachoenda kukizungumza kutoka kwenye kinywa changu. Ukweli ni kwamba najua ni mwanamke mzuri sana na ni mwanamke ambaye unajitambua, lakini nimeshindwa kukaa nacho kimoyoni ambacho nilicho nacho mimi. Nimeona leo angalau bora nikwambie.
Ongea haraka unachotaka kuongea. Mume wangu anapita hapa ndo njia yake kubwa, sija akanikuta hapa akawa mengine.
Sawa Shemu, Nilichonacho mimi katika nafsi yangu kwa kifupi ni kwamba nimetokea kukupenda sana. Shem.
Unawakusanya wanawake zako huko, unawekeza kwako, wanakuja hapa. Mimi
Hivyo.
Eh.
hayo mambo unayofanya huko kwa wenzako, mimi hapa kwangu siyataki. Ningefanya mimi hayo mambo, wewe ungeridhika au ungekubali mimi na
Ah, ba Juma.
Niambie, after shot mali. Anza kuikata.
Sawa. Ah, Omari.
Aha. Eh, niambie.
Fresh kwema.